Jana sife itoto Azamu wamesalenda, tumewawashia moto wamepagawa leo. Ni Azizi Kijini ndo kaimaliza gemu, maeso mejishiani amewakandaza. Safi kabisa.
Nataka nikuulize kwamba leo wakati unaangalia mpira ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sana? Unakaa una furaha ambayo iliyoje? Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi?
Game kali, mimi napenda game hiyo kama hivi, sio game mnashinda tu mnashinda mnashinda. Game raha yake iwe ya changamoto, mpishano, watu wanatangulia. Haikuwagi game rahisi dhidi ya Azam na Yanga, huwa inakuwa game ngumu. Mara kadhaa tushapiga comeback hapa Benjamin Mkapa kwa wao, na leo tumefanya hivyo. Kwa tunaonesha ubora wetu kwamba mtoto mdogo alitangulia, lakini tukampiga konzi, wewe rudi nyuma, uwezo ukampita mtu mzima, na tumemuonesha.
Hii mechi ya pili Aziz Ki anafanya maajabu ambao anaendelea kuadhibu Azam. Kuna kitu gani hapa katikati?
Si ya pili brother. Stephane Aziz Ki amekuwa mtu ambaye anawapiga sana makonzi Azam. Tukianza kuhesabu mechi nyingi tu amewagonga. Kampiga Tanga, si ndio? Kaja kampiga, alishampiga hapa mara kadhaa, kampiga tena. Kwa hiyo ni wa kwetu tu Azam, yani tunampiga makonzi kalale.
Na kiwango chake unakiongeleaje katika siku ya leo?
Kiwango cha Azam kizuri, ameonyesha game ya ushindani. Ilikuwa bato ya makocha, lakini kocha mkubwa ndio amewini. Umeona Yusuf Dabo, profile zake na mafaili yake yalikuwa madogo ambayo hata ungeyalinganisha usingeyaweza kuyalinganisha na Gamondi.
Yanga mmepata magoli matatu, Azam amepata magoli mawili. Hauoni kwamba inaleta tafsiri kwamba pale nyuma kwenu bado kidogo kuna tafrani?
Hapana, ni game ngumu siku zote. Timu yoyote inaweza kuwa strong na ikafungwa. Yanga na ukuta mzuri, mara kadhaa amefanya hivyo. Kwa hiyo mimi naamini game ilikuwa game kubwa, na siku zote game kubwa lazima kwa time moja naruhusu magoli mengi kupokezana, ndio ilivyokuwa leo. Lakini hakuna mchezaji alikuwa kwenye kiwango kibaya.
FUMAU, unadhani kwa kitendo ambacho mmekifanya mashabiki wa Yanga kumzomea Faisal Salum, unadhani sahihi ukizingatia kuwa aliwahi kuwa nyota wenu na aliwahi kuwasaidia kwenye nyakati ngumu?
Tutamzomea ili apate funzo. Hatumkashifu, tunampenda Feitoto. Mimi kama mimi rafiki yangu na ni shabiki yake mkubwa, lakini tunamzomea kumpa kashikashi. Kwa aje tu hapa Feitoto acheze cheze tu atufunge. Unaona mjole dogo ana adabu. Kwa lazima umzomee aone watu wananipa maruani kichwani hawa. Kwa hiyo ndo lazima umpe pressure kama hiyo.
Kuna wakati kama vile Azamu alikuwa amewashika hivi, inaonekana kama vile Yanga mnajiamini kupita kiasi, pengine ndio maana baadhi ya games zinakuwa ngumu sana kwenu. Hili kweli lina ukweli ndani yake?
Ni kweli walitushika, lakini tukaambia usinishike mtoto, mpaka matope unishike mimi mtu mzima nataka niende safarini. Kwa hiyo tukaambia tulia, tumefanya comeback ya kibabe, umeona quality ya mchezaji mkubwa imeamua yeye ni nani. Na tumebahatika kupata magoli kwa alhamdulillah.
Hii bato ya kwamba kati ya fulani na fulani bora, kati ya unadhani ni sahihi kusema kwamba labda kati ya Faisali na Stephane Aziz Ki Faisali ni bora, wanakuwa sahihi?
Yule mtoto ndo alikuwa anamchulia nani yule? Aziz Ki. Sikaondoka, umeona Azizi anavyofanya maajabu.
Kuna ushahidi wowote unaoonyesha kwamba alikuwa anamchulia?
Yakwambia anamchawia, anamchulia.
Chulia huyo hivyo hivyo anamchulia, kuna ushahidi?
Sikaondoka unamwona anashinda, ushahidi si ndio Aziz Ki anashinda.
Pengine mdhani kama mnamkosea Fei kwa sababu kusema alikuwa anamchulia wakati huo alikuwa anakuwa na kiwango kikubwa kuliko Aziz Ki.
Ndio maana nakwambia ukishacheza timu bora utakuwa na kiwango bora tu. Wewe unaenda kule si lazima upewe madeli ya unaambia scream zikichacha Feitoto anaingia ndani ndani kisemvule huko kuuza. Zikichacha. Anaingia ndani ndani kisemvule kuuza, akirudi mazoezini.
Kwa matokeo haya ya leo, unaiona Yanga ikienda kutetea taji lake msimu huu ukizingatia game inakuja mnacheza na Singida Big Stars?
Singida si wa kwetu, na mchapa bakola tu anakaa kushoto. Sisi tutatetea pamoja sana.
Shukrani sana.